J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Leo Aprili 29, 2024, siku za mwishoni kabisa ndani ya mwezi wa 4 2024. Karibu sana katika meza ya magazeti, tuangaze vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani, nini ambacho kimeandikwa siku ya leo. Na siku ya jana tumeona kocha wa Simba Sports Club, mwalimu mkuu mwenyewe Abdelhak Benchikha, kuachana kwa makubaliano pande zote mbili, uongozi wa klabu na kocha mkuu. Ndio kitu kikubwa ambacho kimetrend siku ya jana kuanzia kwenye mitandao ya kijamii. Leo nina imani kubwa sana kukutana nacho katika magazeti hapa nyumbani. Sasa pointi ya msingi, endelea kuwa nami, lakini subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku ya leo. Leo niko na gazeti Mwanasport kata kiu ya michezo na burudani, lakini pia niko na gazeti Nipashe ukurasa wa burudani na michezo. Nini ambacho kimeangaziwa zaidi kwenye magazeti ya leo? Endelea kuwa nami bila kupoteza muda. Gazeti Mwanasport kata kiu ya michezo na burudani, kikubwa ambacho kimeandikwa siku ya leo kwenye front page, ile kurasa ya mbele kabisa, linasema Benchikha arusha taulo mapema Simba. Benchikha arusha taulo mapema Simba ni taarifa jana ambayo ilitolewa na klabu ya Simba. Ilianza kama tetesi, lakini Simba hakutoa taarifa hiyo, lakini siku ya jana majira ya jioni taarifa ilitoka kwamba kwa pande zote mbili wameangalia na wameamua mkataba huo kuvunjika, kama vile ambavyo mwalimu Abdelhak Benchikha aliomba mkataba kuvunjika. Hivi sasa Benchikha anarudi kwao nchini Algeria na timu kwa muda anakabidhiwa Juma Mgunda. Hii ikawa ni habari kwa wanasimba kupitia kurasa mbalimbali za platforms ya timu yao Simba Sports Club. Lakini pia Asepa na wasaidizi wake Matola achiwa msala. Asepa na wasaidizi wake Matola achiwa msala ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili na 15 kwenye gazeti Mwanasport siku hii ya leo. Upande wa Young Africans kuna nini leo? Young Africans linasema kwamba mastaa Yanga kama Ulaya, mastaa Yanga kama Ulaya, Gamondi afichua siri ya 5-0. Gamondi afichua siri ya 5-0, avulia kofia Matampi, amvulia kofia Matampi. Ukurasa wa pili na watatu una habari hizo kiundani zaidi. Gamondi afichua siri ya 5-0, zile goli 5 5G ambazo zilikuwa zinakusanywa na Dar es Salaam Young Africans katika msimu huu 2023-24. Sasa Gamondi afichua siri, lakini pia amsifia Matampi. Matampi ni golikipa wa Coastal Union ambaye sasa hivi anachuana na Djigui Diarra katika zile clean sheet. Lakini pia tuna habari hapa, Simba ilistahili kubeba ndoo. Simba ilistahili kubeba ndoo. Hii ni habari kutoka kule visiwani Zanzibar, Muungano, ambapo Simba walicheza fainali dhidi ya Azam FC na waliwapiga bao 1-0, bao safi kabisa la Babacar Sarr. Wamestahili kuchukua ndoo. Ni habari ambayo inapatikana leo kwenye gazeti Mwanasport. Kamata nakala ya habari, kamata nakala ya gazeti Mwanasport leo jipatie habari hiyo kiundani. Safari ya waimbaji wa kike, safari ya waimbaji wa kike. Hapo tunamuona Lady Jaydee, bila shaka habari ya burudani ni safari ya waimbaji wa kike iko vipi? Ukurasa wa 17 utakuwa na habari kamili. Ten Hag yamemkuta, Ten Hag yamemkuta ni habari ya kimataifa ambayo inapatikana kwenye gazeti Mwanasport ya michezo zaidi. Mzuka wa golf unaendelea kama kawaida kwenye Mwanasport. Mzuka wa golf, kamata nakala ya Mwanasport. Wale ambao wanafuatilia michezo hii ya golf utajipatia undani wa mzuka wa golf siku hii ya leo. Lakini pia ratiba ligi kuu bara ni leo Jumatatu, JKT na Mtibwa saa 10, JKT na Mtibwa saa 10 jioni, Mtibwa akiwa ugenini, JKT akiwa nyumbani katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Hilo ni gazeti Mwanasport leo linatupa vichwa vyake vya habari, kutupa taswira halisi kwenye soka nini ambacho kimeandikwa. Tukiachana na Mwanasport, gazeti Nipashe. Kwenye Nipashe leo nini ambacho kimeandikwa kikubwa zaidi? Nipashe, Benchikha atoa sababu ya kuvunja mkataba na Simba. Benchikha atoa sababu ya kuvunja mkataba na Simba ndani ya gazeti Nipashe. Lakini habari ikiwa inaendelea inasema kwamba aondoka na wasaidizi wake wawili, wachezaji Msimbazi nao sasa wa hapa, wachezaji nao Msimbazi nao sasa wa hapa. Habari ambayo inapatikana leo kwenye gazeti Nipashe ukurasa wa nyuma. Aondoka kama walivyokuja, waondoka kama walivyokuja, na tunaona hapo habari picha kama unavyoiona hapo, walivyokuja, walivyokabidhiwa Simba Sports Club wakiwa wameshika jezi, ishara ya kukaribishwa Simba, ndivyo ambavyo pia wameondoka leo. Na ndani ya Nipashe wanaandika hivyo. Lakini kutoka Young Africans kule linazungumzia ubingwa bwana wa ligi kuu Tanzania bara. Gazeti lilikuwa linasema Gamondi aanza kuona ubingwa. Gamondi aanza kuona ubingwa ni ndani ya nakala gazeti Nipashe siku hii ya leo. Wachezaji wana imani na Pochettino. Wachezaji wana imani na Pochettino, ukurasa wa 19 ndani ya gazeti Nipashe una habari kamili. Hivyo ndivyo ambavyo tunatamatisha siku ya leo na magazeti mawili, gazeti Nipashe na gazeti Mwana Sport. Kamata nakala magazeti husika ujipatie undani wa habari hizo zote kiundani zaidi. Gazeti Mwana Sport leo ikiwa ni Aprili 29 na gazeti Nipashe leo ikiwa ni Aprili 29. Kamata nakala magazeti husika ujipatie undani wa habari hizo. Lakini fahamu kwamba udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Shule hii ni shule bora kabisa ambayo ina mandhari nzuri, ina vyumba vya madarasa ya kisasa, ina maabara kubwa, ina maktaba kubwa, lakini ina walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji na kumwezesha mwanafunzi kupata ufaulu mzuri. Hususan kidato cha nne, wanafunzi wote kila mwaka wanapata alama nzuri ambazo zinawawezesha kujiunga na kidato cha tano. Interviews zinafanyika pale shuleni kila siku kasoro siku ya Jumapili tu kwa shilingi 20,000 za Kitanzania kuanzia saa 3 asubuhi, na kwa Dar es Salaam forms zinapatikana Msimbazi Center Ilala kwa gharama ya shilingi 20,000 za Kitanzania. Pia wanatoa masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina pamoja na kufundisha michezo ya aina mbalimbali. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.